Bila shaka basi niko katika eneo la Chokaa, katika hiki kituo kinachojulikana kama vile Mwambao Goods. Mwambao Goods ni mtu mwenye na ambaye anayetengeneza vitanda, viti vizuri tena zaidi. Baada ya Rais William Ruto kutangaza kwamba watu waache kuigiza vitanda na hata viti kutoka China, watu wameonekana wakiwa na maoni tofauti tofauti. Wakenya wenye na ambao wamekuwa wakitengeneza vitanda na hata viti kwa kutumia miti za Kenya wameonekana wakiwa na furaha zaidi, kwa vile Wachina baada ya kuleta vitanda vyao huwa wanauza kwa bei ghali, ili hali Wakenya wapati wenye na ambao wanaweza kuuzia. Rais Ruto amenukuliwa akisema kwamba iwapo hautaki kutumia kitanda ambacho kimetengenezwa na Mkenya, basi usilale katika kitanda hicho, heri ulale chini hadi wakati ambapo wewe mwenyewe utakapopenda kulala katika kitanda kimetengenezwa na Wakenya kama vile Mwambao Goods kutoka upande wa Chokaa. Ukumbuke kwamba Mwambao amekuwa akitengeneza vitanda vya hali ya juu zaidi, lakini vya China vimekuwa vikiletwa na kuuzwa, lakini zinaharibika haraka tena zaidi. Nilifika katika duka hilo la Mwambao na nikaweza kuingia ndani moja kwa moja, mpenzi mtazamaji. Na baada ya kuingia ndani katika duka hilo la Mwambao lilioko katika upande wa Chokaa, mpenzi mtazamaji, nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo wanafanya kazi vizuri tena zaidi. Ukiangalia mpenzi mtazamaji, ni kitanda chenye na ambacho kimetengenezwa na fundi vizuri tena zaidi, na fundi mwenye na ambaye amekuwa akitengeneza vitanda hivyo, ningependa ukaweze kumwona akaweze kutuambia jinsi yeye hufanya kazi hiyo. Mpenzi mtazamaji, karibu sana ndugu yangu, jitambulishe kwa jina kwanza kabisa.
Kwa majina naitwa Martin Mutinda. Mimi ni mfanyikazi wa Chokaa wa bao za wa vitanda za bao.
Je, jinsi ambavyo umesikia kwamba Rais William Ruto amesema kwamba wale watu wenye ambao wanatoa vitanda vyao China ama viti iweze kusimamishwa mara moja. Je, kama wewe fundi kutoka hapa Mwambao Goods upande wa Chokaa, unaweza sema nini? Uko na maoni gani?
Naweza sema William Ruto amefanya vizuri kusimamisha hiyo mambo ya China kuleta furnitures kutoka huko kuleta Kenya, juu tumesaidika sana, tunapata order at least.
Je, wewe kama fundi ni magumu gani umekuwa ukipitia? Kwa mfano, ni changamoto gani ambazo umekuwa ukipitia wakati ambapo maybe unatengeneza vitanda? Je, zimekuwa zikinunuliwa ama kumekuwa na changamoto gani katika duka hili la Mwambao Goods Chokaa?
Okay, ile shida naweza sema tunapitia sana sana tuseme ni capital, lazima ukuwe umekaa vizuri kipesa. Shida ingine ni customers si wengi sana, wengi walikuwa wananunua hizo vitu za China, lakini saa hii at least kazi imeanza kuwa mzuri.
Unaweza pea wale watazamaji wetu, unaweza wapea direction mahali muko hapa ili wakaweze kujua wakitaka vitanda vya Mwambao Goods wakaweze kuwa wanazikujia na kwa bei rahisi. Hebu wapee direction mahali ambapo mko nyinyi.
Sisi tunakuanga hapa Chokaa Kangundo Road, ukipitia Kangundo Road, ukifika Chokaa kutoka ni kilomita tuseme ni mita 1 kutoka Mindax petrol station, so utakuwa umefika.
Mpenzi mtazamaji, nataka nikuonyeshe meza yenye na ambayo imeweza kutengenezwa na Mwambao Goods. Mpenzi mtazamaji, mpicha wangu atakuonyesha meza hiyo jinsi ambavyo imeweza kutengenezwa vizuri tena zaidi. Vile vile ni kitanda chenye na ambacho ukikiangalia kwa ukaribu ni kitanda chenye na ambacho ni kizuri tena zaidi. Iwapo uko na familia ya watu watatu, mtalala bila shida yoyote ile. Mpenzi mtazamaji, ukumbuke kwamba sio vitu vya China. Vitu vya China vimekuwa vikiwa vibaya tena zaidi, kwa vile baada ya kununua kitu cha China haiwezi maliza zaidi ya miaka 2 ama miezi 3. Lakini kutoka hapa Mwambao ukichukua kitanda utakilalia zaidi ya miaka 8 Mpaka pale ambapo wewe mwenyewe utataka kuibadilisha. Mpenzi mtazamaji, ningependa nikaweze kupata mkubwa wa hapa upande wa Mwambao Goods, mpenzi mtazamaji, akawaambie mahali penye na ambapo huenda mtampata, kwa vile tungepata nambari yake ya simu ili mkaweze kumpigia mpenzi mtazamaji. Karibu sana mama, kwanza kabisa ukajitambulisha kwa jina.
Mi naitwa Tabitha Wanjiku Maina, niko hapa Kalao kutoka Chokaa. Ukifika pale Midax upande hivi na juu utafika hapa Kalao na utaona Mwambao Wood Furniture.
Bila shaka basi hii Mwambao Goods Furniture, kuna watu maybe wanaweza taka kujua nambari ya simu, unaweza peana nambari ya simu pia ili ikaweze kuwa rahisi kwa wale wenye wako mbali, maybe kuna wengine pia wanaweza taka kupelekewa.
Namba yangu ya simu ni 0748 831 232. Nirudie tena 0748 831 232. Ukikuja hapa tuko na tukutuku, tuko na duzi, utapelekewa mahali yoyote unataka kupelekewa.
Kama wewe msimamizi hapa upande wa Chokaa Mwambao Goods, unaweza ambia nini Rais Ruto kuhusiana na hii pendekezo lake kwamba wakaweze kuacha kuagiza hizo furniture kutoka nchi ya China? Unaweza ambia nini Rais Ruto?
Nimemshukuru sana rais wetu, tulimchagua kwa furaha sana. Amefanya mzuri kutoa hiyo kitu ya kuleta furniture huku Kenya, ndio hata sisi tuweze kuuza vitu yetu. Tunatengenezaga vitu mzuri. Sasa akileta hizo za China, vitu yetu inaenda chini, na sasa sisi tunatengenezaga vitu mzuri sana ya maana, viti, vitanda na mamesa. Sasa rais wetu tunakushukuru sana na umefanya mzuri, asanti sana, Mungu akubariki.
Bila shaka basi kutoka hapa Chokaa, jina langu ni Enock Atei. Mungu azidi kuwa nanyi.